Mimi naitwa Hawa Mwaifunga, ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Tabora ambaye namaliza muda wangu tarehe 3 mwezi wa 8. Ndugu zangu, nimesimama hapa, nafahamu kwamba si mara yangu ya kwanza kuwa Itonjanda. Nimekuwa nikija Itonjanda mara kadhaa, lakini nikiwa kwenye chama kingine. Sasa mimi ni mwanachama wa CCM kamili, mwenye kadi, mwenye katiba, mwenye ilani na mwenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Itonjanda, leo nimesimama hapa kuja kuomba kura kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo hili la Tabora mjini. Ndugu zangu, mwaka 2020 mimi nilikuwa mgombea wa jimbo hili. Nilikuwa mgombea wa jimbo hili kwa tiketi ya chama kingine. Lakini leo nasimama mbele yenu. Kura mwaka 2020 hazikutosha, lakini nilibahatika kuwa mbunge wa viti maalum ambaye nawakilisha mkoa wa Tabora wenye majimbo 12. Sasa leo nasimama mbele yenu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi nikiomba tena ridhaa ya wananchi wa jimbo la Tabora mjini, na leo tumesimama hapa katika kata hii ya Itonjanda kuomba kura ili niweze kuliongoza jimbo hili. Ndugu zangu, hata mwaka 2020 niliposimama kutafuta kura, yapo mambo mengi ambayo ninayafahamu na ninayajua ambayo ni changamoto. Lakini kutokana na kuwa mbunge wa viti maalumu unakosa nafasi ya kuweza kupata uwakilishi mpana ambao naweza kufikia yale matarajio ambayo niliyatarajia katika kata hii ya Itonjanda. Lakini itoshe kusema tu kwamba miundombinu ya barabara, miundombinu ya afya, miundombinu ya maji, lakini ikiwepo pia hata swala zima la umeme pamoja na mawasiliano ni mambo ya msingi ambayo mimi kama mbunge mkinichagua nitaenda kuyaendeleza mapambano yangu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa kushirikiana na diwani ambaye mtamchagua, lakini pia kushirikiana na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi. Kikubwa ambacho naomba niwaambie ndugu zangu ni kwamba sisi kama wabunge kisheria hatuna nafasi yoyote inayoweza kutufanya sisi tutengeneze barabara, sisi tujenge hospitali ama vituo vya afya, wala sisi kujenga shule ambazo watasoma watoto wetu bure. Sisi tunachofanya kama wabunge, tunafata kazi kubwa za wabunge. Kazi kubwa ya mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kabisa ni kutunga sheria. Lakini pili, mbunge anatakiwa kuisimamia na kuishauri serikali. Kuisimamia na kuishauri serikali. Lakini la tatu, mbunge huyu anatakiwa kwenda kuwasemea wananchi wake. Kuwasemea ni kupita na kuangalia changamoto zinazowakabili wananchi na kuzifikisha kwenye serikali, iwe halmashauri ama iwe kwenye serikali kuu, ili changamoto zile ziweze kufanyiwa kazi. Ndugu zangu wana Itonjanda, mimi kazi ninayoiomba hapa ninaifahamu, ni kuweza kuwawakilisha moja kwa moja wananchi wa jimbo hili la Tabora mjini. Kwa heshima na taadhima, ndugu zangu, ninawaomba sana kwa moyo wa dhati. Mimi si mbunge wa kwenda na kukimbia moja kwa moja. Mimi ni mbunge ninayerudi. Wengi ni mashahidi, nimekuwa nikipita kwenu ili tuweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana, mimi mtoto wenu, kijana wenu, mwanenu, mjukuu wenu, naombeni kura zenu kwa heshima na taadhima, na mimi nitawalipa utumishi uliotukuka. Asanteni sana.